Hapa. Ah, unatambua kabisa kwamba ukaaji huku na mgonjwa, kwani lazima kulazimisha watu wakae hapa mbele eh? Eh? Unaona nikikaa kwanza kijana nikueleweshe wewe eh? Ukaaji huu ni sawa eh? Haya, fungua kwenye buti yangu waingie mle. Si wanataka kusafiri kinyama, waweke mle kwenye buti mle.
Sawa.
Ah, usipige magoti, unachokifanya ni nini? Sasa kwani ungewapakia hao tu kuna shida gani? Wewe una au ungewapakia jinsi ulivyowapakia, si inatosha? Acha tamaa eh? Wanaenda stendi eti mnaenda stendi eh? Eh. Nako kwenda na hao wakaka wanaenda stendi, sawa sawa, waingie kwenye buti. Haya, wapeleke hao wanakokwenda. Acha tamaa. Una leseni wewe? Iko wapi leseni yako? Mwenyewe unatia huruma eh? Una umri gani wewe? 22. Sasa jifunze kabisa kwamba sasa hivi sisi tumebadilika, hatuna masiara masiara mnayofanya barabarani hapa. Pikipiki unavyowajaza hivyo watu wawili wamekubana na mnaona endesha upande mmoja, si unakosa balansi? Hata unawatia hatarini. Kwani mlikuwa mjui kwamba mko hatarini? Inakosa madhubuti, inaweza ikadondoka eh? Au wanaotoka hospitali unawaangusha. Sasa kuna faida gani eh? Kwa sababu umebanwa hapo kwenye steering. Haya, mwandikie faini
Unazungumzaje hichi ambacho umekifanya?
Nimekosea, nimekosea, nimeenda kinyume na sheria.
eh.
Haitakiwi kufanya kosa kama hili.
Naye pale umdhibiti transport eh, alafu udhibiti nayo leseni.
Tunaomba samahani.
Samani, mmefanya nini?
Tumefanya kosa kupanda gari ambayo na nini bajaji iliyozidi,
Gari gani? Ehe, wewe huoni kwamba kuna hatari?
yani hatari, lakini samahani kwa sababu tulikuwa kwa sababu
Hatari yake ni nini pale kukaa kwenye kile kiti cha dereva pale, watu wawili, dereva anatakiwa akae peke yake, mmekaa watu wawili, maana yake ni
tunaomba samahani, tunaomba samahani, tumekosa kwa sababu tulikuwa tunawahi usafiri, lakini tunaomba samahani.
eh? Hivi unaweza kuniambia kwamba unaweza kuwa ni utetezi wa maana kwamba unapowahi usafiri basi unavunja sheria kwa makusudi kabisa, kwa sababu unawahi sheria, unawahi usafiri. Wote wakifanya hivi kuna usalama barabarani?
Hapana, tunaomba samahani.
Mkae humo humo. Mkae humo humo, si mnataka kusafiri vibaya eh. Mnapigwa. Safi kweli. Majukumu yanasemaje? Pingu ziko wapi dogo? Maraba vipi? Pingu ziko wapi? Amshikana mikono na mguu. Habari ya saizi?
Nzuri afande.
Haya,
Ndio.
hawa ni watuhumiwa wetu.
Sawa.
Hawa wao wanamshawishi dereva wa bajaji. Angalia huku bwana.
Simama karibu na mimi.
Shika na begi lako vizuri nitoe bajaji imejaa.
Sawa.
Wao wameenda kukaa kwa dereva wakiwa hawa kwenye bajaji.
Wawili.
Niwauliza hapa, bajaji ile na dereva wangapi?
Inatakiwa na watu watatu.
Watatu, wanne pamoja na
Watu watatu. Bajaji ile dereva anatakiwa kuwa wangapi?
mmoja.
Nyinyi mlikuwa sehemu ya abiria, sehemu ya dereva.
Kwa sehemu ya dereva.
Kwa nini mlikaa sehemu ya dereva?
Yaani mama, mimi nilikaa mwanzo, maana ikaonekana nalalamika yule mgonjwa anaumwa na mshua. Ikabidi nihame mbele, nikae mbele.
Kwa nini usishuke ukapanda bajaji nyingine?
Hapo ndio sijatumia akili, naomba msamehe.
Hujatumia nini?
Akili.
Aha.
Akili wazi kweli.
Ukaamua kwenda kumbana dereva. Huoni kwamba ulikuwa unahatarisha usalama wako mwenyewe? Una tofauti na mtu anayechukua kamba kwenda kujinyonga mwenyewe? Kuna tofauti, si ndio? Ehe, haya. Na wewe ulikuwa sehemu ya abiria, ulikuwa sehemu ya dereva.
Sehemu ya dereva.
Kwa nini ulikaa sehemu ya dereva? Tena na begi umeshikilia. Kwa nini?
Tatizo nilikuwa nawahi usafiri, lakini niliona makosa.
Sasa kwa sababu ulikuwa na wewe usafiri ukavunja sheria za usalama barabarani. Una tofauti na mtu anayechukua sumu kunywa peke yake kujiua. Kwa sababu pale dereva anakosa madhubuti wa
Nakupigia.
Yeah,
kuendesha chombo. Hawezi kuendesha vizuri.
kabisa.
Sasa kwa sababu mlikuwa mnataka kujiua kwenye bajaji, yani mimi nasema ile ni kujaribu kujiua kwenye chombo cha usafiri, kwenye bajaji, si ndio? Una tofauti na mtu anayejaribu kujiua. Huwezi kwenda kukaa kwa dereva pale anashindwa kukosa balance ya kuendesha vizuri pikipiki yake.
Kweli.
Sasa watu kama nyinyi ndio mtakuwa mfano. Mtapumzika hapa mahabusu. Waonyeshe mahabusu watakaopumzika. Muandike maelezo.
Sawa.
Mkisha kuandika maelezo wapumzike mahabusu.
Sawa.
Iko wapi mahabusu yao? Waonyeshe. Siku nyingine hamtarudia, upekue vizuri, jaza pipiana vitu vyao, wapumzike mahabusu.
Sawa.